Vilio, hakuna vifo, ni furaha tena tena. Nakwambia ya kwamba Yesu mwenyewe atafuta machozi.
Wala amen.
Haleluya! Wala maombolezo wala vilio havitakuwepo pale.
Wala maumivu hayatakuwapo tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana mlikuwa mnakaa matanga siku 3, siku 4, lakini mbinguni hakutakuwepo na kitu hicho. Kwa nini usitamani kuwepo pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mji ule ni mzuri sana, maumivu hayatakuwepo. Yawezekana umekuja kanisani, yawezekana umekuja hapa leo ukiwa na maumivu ya wiki nzima, ukiwa umefanya kazi ngumu, lakini mbinguni hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na shida, kutakuwa ni furaha tele. Hakutakuwa na maumivu ya kazi, ya njaa, wala hakutakuwa na misugano ya ndoa. Kule ni furaha tele. Yawezekana umekuja hivi leo kanisani ukiwa na maumivu makali ya kwamba niliapply kazi sehemu fulani, lakini wamenifanyia mambo ya ajabu ajabu, mimi sijachaguliwa. Tamani kuwepo mbinguni kwa sababu itakuwa ni furaha tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe amefanya makao mapya pale, ni pazuri mno. Ufunuo 21 na ile aya 19. Ufunuo 21 na ile aya 19.
Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mji ni mzuri, umepambwa na kila aina ya madini. Ule mji haufanani na Dar es Salaam, ule mji haufanani na Mwanza, ule mji haufanani na Tanzania, ule mji haufanani na Kenya, ule mji haufanani na Japan, ule mji haufanani na Marekani, wala hakuna sehemu hapa duniani ule mji unapofanana na ule mji. Ule mji haufanani na hiyo. Ule mji ni mzuri, ule mji umepambwa na vito sana zaidi ya 12 vya ajabu.
Vya thamani. Amina.
Milango yake, kuta zake, njia zake ni dhahabu. Hebu shangaa, hebu tafakari, njia zake zenyewe ni dhahabu, lakini katika hii dunia kuna barabara ya dhahabu?
Hapana.
Kuna barabara ya dhahabu?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani kuwepo pale, kwa sababu ule mji ni mzuri, hakuna hekalu ndani yake. Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu. Ufunuo 21:23.
1:23 nasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza,
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama huo mji ulivyo, hauhitaji jua, hauhitaji mwezi, hauhitaji umeme. Hauhitaji umeme. Kama sasa hivi umeme ungekata tusingesikika kwa kutumia mic. Lakini ule jinsi gani ule mji ulivyo ya wa ajabu, hakuna giza.
kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Mwana kondoo ndio taa. Jinsi gani ule mji wa mbinguni ulivyokuwa mzuri, ulivyokuwa unapendeza, tamani kuwepo pale. Taa yake yani ni mwana kondoo. Ya, kwa nini usitamani kuwepo pale? Mimi natamani kuwepo pale. Kwa nini wewe na mimi tusitamani kuwepo pale? Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Ufunuo 21 aya ya 8 inasemaje? Je, nikiwa katika hivi vitu vya Ufunuo 21 aya ya 8 nitakuwepo katika ule mji? Ule mji ni mzuri sana. Ule mji umeandaliwa kwa vitu vya thamani sana. Angalia Ufunuo 21 mstari wa 8.
Bali waoga, wasioamini,
Bali waoga, wasioamini, wewe ukiwa mwoga mwoga, usikiwa hauamini amini,
na wachukizao, na wauaji,
na wachukizao na wauaji, kama wewe ni muuaji, je, utakuwepo katika ule mji wa mbinguni? Tuendelee.
na wazinzi, na wachawi, na hao waabudu sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mzinzi, ukiwa mwongo, ukiwa msingiziaji, ukiwa mchawi, unawanga, mbinguni hautakuwepo. Kwa maana ukiwa mwizi utatamani zile barabara za lami, ukaibe nini ile lami. Hautatakiwa kuwepo wapi? Mbinguni. Mbinguni patatakiwa kwenda watu ambao watakuwa wamejiweka mikononi mwa Mungu, watakuwa wakitii amri 10 za Mungu na wakienenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Asubuhi ya leo wangapi wanatamani kuwepo mahali pale?
Asubuhi ya leo wangapi wanatamani kuwepo mbinguni? Asubuhi ya leo wangapi wanatamani kuwepo pale? Punga mkono. Kama ni ombi lako au ni tumaini lako ya kwamba unatamani kuwepo pale katika yale makao mbinguni, simama na mimi tuweze kupata ombi asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maana umekuwa pamoja nasi. Tumejifunza, umetuandalia makao mazuri ambayo tutatakiwa kwenda. Lakini Baba, tumeangalia tukiwa wachawi, wazinzi, waovu, hatutakuwepo. Yesu, tunatamani sana kufika. Tunahitaji tuachane na hivyo vitu ili tufike mbinguni. Asubuhi ya leo ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mbarikiwe.